Baadhi ya viwanda, mashirika na hoteli ambazo wawekezaji wake walithibitika kukiuka masharti ya mikataba ya mauziano na kushindwa kuchukua hatua za kurekebisha mapungufu hayo. Hivyo serikali ilirejesha viwanda na mashamba hayo ili yatafutiwe wawekezaji wengine. Ndugu wawekezaji, napenda kuwataarifu kwamba kwa mwaka wa fedha 2020/21 Ofisi ya Msajili wa Hazina imefanya kazi ya ufuatiliaji na tathmini katika jumla ya mashirika 200 yaliyobinafsishwa. Kati ya mashirika hayo, viwanda vilikuwa 108, mashamba 54, hoteli 19 na kampuni 19. Matokeo ya kazi hii yamebainisha kwamba jumla ya mashirika 76 yanafanya kazi vizuri, mashirika 41 yanafanya kazi kwa kusuasua na mashirika yaliyobaki yani 83 hayafanyi kazi na yamefungwa. Kutokana na tathmini hii, hatua mbalimbali zimechukuliwa ikiwa ni pamoja na kufanya mazungumzo na wawekezaji kuboresha utendaji wa mashirika hayo. Ndugu wawekezaji, napenda niwatoe hofu kwamba kazi ya ufuatiliaji na tathmini ni takwa la kisheria kwa mujibu wa sheria ya Msajili wa Hazina. Lengo kuu likiwa kuiwezesha serikali kufahamu kama malengo ya ubinafsishaji wa mashirika na taasisi zilizokuwa za serikali hapo awali yanatimizwa. Manufaa ya ufuatiliaji na tathmini ya utendaji wa mashirika yaliyobinafsishwa sio kwa serikali pekee bali pia kwa mwekezaji, kwani hutoa fursa kwa mwekezaji kufahamu tathmini ya ufanisi wa kiwanda, hoteli, shamba au kampuni yake na pia kuzifikisha serikalini kupitia Ofisi ya Msajili wa Hazina changamoto pamoja na mapendekezo husika ili kwa pamoja tuweze kuzitafutia ufumbuzi. Ndugu wawekezaji, lengo la serikali kufanya ufuatiliaji na tathmini halina maana ya serikali kutaka kupokonya mali iliyouzwa au kutaka kuifanya kampuni ilipe kodi kubwa kinyume na sheria, kanuni na taratibu za nchi. Hivyo nitoe wito kwa wawekezaji wote waliouziwa mashirika, mashamba, hoteli na viwanda vilivyokuwa vya serikali watoe ushirikiano kwa Ofisi ya Msajili wa Hazina wakati inapofanya ufuatiliaji na tathmini, ili kwa pamoja tuweze kubaini changamoto na njia za kuzikabili. Ndugu wawekezaji, ili kuendana na hali ya sasa ya teknolojia na kupunguza safari za maafisa wa serikali kutembelea mashirika na kampuni zilizouzwa, serikali kupitia Ofisi ya Msajili wa Hazina imetengeneza mfumo rahisi wa kupokea na kutunza kumbukumbu.